Beewonders Investment of Nature inakuletea makala maalum kabisa ya shughuli mbalimbali zinazofanyika katika shamba la nyuki ama manzuki. Hapa tunaelekea katika manzuki yetu iliyohifadhiwa katika viwango vya hali ya juu. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kuwa usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii ili uwe wa kwanza kupata mfululizo wa video zetu nyingine nyingi ambazo tutakuwa tunaziweka ili uweze kujifunza mambo mengi. Hapa tunaelekea katika shamba letu kurina asali na pia kukagua mizinga baadhi ambayo nyuki hawakuingia. Kama unavyoona hapa ni msitu uliohifadhiwa vyema ambao una mimea mingi ikiwepo ya asili na ile ya kupandwa na binadamu. Na hapa ndipo tunafanya maandalizi, tunachochea bomba letu la moshi ambalo kupitia hili litapunguza ukali wa nyuki. Nikukumbushe pia kwamba hivi vifaa vyote ikiwemo mavazi ya kurinia asali, ikiwemo hili bomba la moshi na vifaa vingine vingi vinapatikana kwetu kwa bei rahisi sana na nafuu sana. Hivyo ninakukaribisha uje ujionee. Hapa ndipo tunaanza kuvuna, tunashusha mzinga wetu vizuri kabisa hapo na kazi inaendelea kama hivyo ambavyo utaona.
Hilo liweke. Anza kubandika.
Crosscomb. Umeshika sana.
Hii sana.
Hebu tuone.
Hapo ameshakuja.
Ha? Usiyakate kabisa kama cross comb, ukate cha cha katikati. Kata katikati cha hivyo. Tete kwa huku. Tuone.
Ifute yote kwenye
Kuna asali, kuna watoto. Chukua na hii.
hapa nyuma.
Cross combing is too much. Cross combing ni kubwa mno.
Nyingine tuiache. Ndio. Asali si unaona jinsi alivyo? Asali ipo na matoto. Angalia hapa.
Hiyo ina asali.
Hebu geuza kwa huku. Ni matoto tu. Asali ilikuwa juu kidogo. Liweke tu kama kwa afuta lipungue. Na
Lakini unaona seli za malikia zote matoto.
yaani asali ni kidogo. Ipo tu kwa Juu. Muonesha hapo. Simona?
Malkia nimeshaiona. Asali ipo kwa juu, kwa juu tu.
Toa hii hapa tuweke. Eti hii. Bosco ya maana wamefanya. Katia hapo.
Nyuki wako tayari kutengeneza asali na.
Hii malkia iko vizuri, anatanga mno. Hiyo ni asali.
Hebu tuione. Ah, sasa maana yenyewe bado haijawa covered.
Sasa hapo tunakataje? Huko nyuma kuna matoto.
Hiyo nayo ni asali kwa juu yote.
Eh,
Hiyo sasa ndo asali. Iweka upande wa nani? Kwenye ndoo. Kata na hapo pembeni.
Na hii hapa.
Huko pembeni nayo hiyo. Hizo hazitoki kabisa.
Kata kwanza hizo. Unaona zote ni asali.
Alafu nyuki wazuri mzee, mmeshawazoesha mpaka hata sio wakali. Unaona kufungua fungua mzinga kuna advantage.
Kwa huko nyuma wako nyuma. Hilo lote lina asali. Ah, kwa hapo. Ah, kani hao wengine ni watoto? Sio hivi ndo tuache.
Si mnawaachia watoto?
Matoto tu peke yake.
Ah.
Sina asali kidogo.
Huko ndani si kuna watoto watoto. Yaani asali wakatae kutupa hata kidogo tushinde kunani.
Chukua hii hapa. Chukua hii hapa. Nimeikatia tayari.
Hivi unajua hiyo huku upande huu huku ndo kama ninaona kuna asali. Bora ndo tungeanza nako. Si unaona huko hamna watoto. Ni wachache sana.
Hiyo ndio. Hapo si uko unaona kuna kingine nilikidondoshia hapo. Chukua hebu hicho hapo. Hiyo. Njoo na. Tuachie hili sega la huko ambalo lina close contact, si ndio?
Ila halina nani? Halina asali. Yaani shida ni kwamba haya masega ya hapa hivi ndio alikuwa na asali.
Ndio yako.
Haya mengine hapo sasa hivi hawezi kufa njaa.
Hamna. Niache kwa hiyo hiyo.
Hii asali hapa.
Weza kusaidia.
Alafu ni Monticola ujue. Monticola wanakuwa weusi.
Hamna wadudu. Ile jani kule ni la nini? Hebu litoe. Au mliweka mchaichai?
Ili jani wamezibia wenyewe. Na limeshika. Alafu chukua hiyo sasa.
Hivi asali ya huku ni kama ile pale.
Rangi yake.
Ni kama ile ya jana.
Ila hiyo unaona kama inaona imezidi. Kwa hapo. Je, haya mbona kamba sasa hamna za kufungia?
Kamba gani?
Za kufungia haya masega ya watoto.
Unafunga hata na nani?
Na majani.
Unakosa jani linalo nani?
Ndio zile kamba ndefu
Wajeja na kamba.
Ngoja.
Nataka kuicheki na wale wa pale juu.
Tuanze kufunga. Au tuyaegemeze kwa hivi pembeni haya matoto. Alafu wenyewe watajua la kufanya.
Watakuja kuyafungia hapo hapo. Mbona kuna kamba kamba ile kamba kamba pale, hiyo mti yenye kamba kamba. Hizo hizo kamba kamba ndo tunazotumiaga. Wanazinani vizuri baadaye wanazikata. Si unaona hizo nani layana? Eh. Eh. Mpenzi mtazamaji, katika mzinga mmoja huu tumepata asali kidogo, na nafikiri umeweza kuona namna gani nyuki wanaweza wakatengeneza masega tofauti na vile ambavyo umewapangia wewe. Lakini hii inakuwa saa ingine inatokana na changamoto chache ambazo zinajitokeza wakati wa uwekaji au wa uambikaji wa nta. Hivyo unashauriwa wakati wa kuambika nta ufate ile mnyororo mzuri ili waweze kufatisha hii frame ilivyo. Tunaangalia sasa katika mzinga huu mwingine ambao hapa unaweza ukajifunza na ukaona jinsi ambavyo nyuki wameweka masega yao vile inavyotakiwa. Tuendelee kuangalia mambo yanavyoendelea. Piga sasa smoke. Sasa hii sijui nikae kwa hapo juu.
Chukua acha huko. Hii hapa, hapa, hii hapa. Ah, hapo small bito hapo.
Yeah. Na wanakuja na ili kundi. Wanakuja na makundi. Sio kwamba eti wanaanzia hapa.
Bado vile vile.
Alikiao mzembe. Hamna hata kivipi.
Ah, ni wale wale.
Ameshafungua kote. Hebu zitoe tu tuzione. Tuone nini shida.
Ah, mimi sasa hivi.
Hebu toa kabisa uweke hivi. Next.
Unajua rahisi
Hapa active kabisa. Hapo watoto hao hapo.
Ah, kuna matoto. Sasa hii ungeacha.
Anaangalia tu. Sasa inspection
Huko hatujaona queen cell.
Nafanya inspection huku sasa. Ila wenyewe hawaja cross comb.
Eh, hawaja cross comb. Ili situache tu hapo, si unaona? Hili liko na nani? Utakuja na nyundo hizi nitakuonyesha. Piga hivi.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri umeweza kuona namna gani hawa nyuki waliweza kuwa mfano katika kufuatisha frame. Hii nilikuambia inatokana na uambikaji, namna ambavyo mtu aliweka nta kipindi anawavutia hawa nyuki. Unaweza ukatupigia ili uje ujifunze zaidi kwa vitendo na kwa nadharia. Tunapatikana Tengeru, Arusha mjini, ni kilomita 7 tu kutoka mji mdogo wa Tengeru, na utakuja ujifunze na kuona mandhari nzuri ya manzuki yetu. Tunaomba pia utembelee katika tovuti yetu www.beewonders-nature.com, lakini pia unaweza ukatuandikia info@beewonders-nature.com au beewondersinvestment@gmail.com. Usiache kutupigia simu kwa maulizo yoyote ambayo utaweza kuwa nayo kwa namba 0735843550. Karibu sana tuwafuge nyuki na tuongeze idadi ya nyuki hawa na kuongeza kipato. Asanteni.